Aliyekuwa mkurugenzi wa Taasisi ya Tafiti za Kiafya Tanzania NIMR, Mwele Ntuli Malecela, ambaye pia ni mtoto wa Waziri Mkuu mstaafu John Malecela, amefariki dunia Alhamisi tarehe 10 mwezi wa pili 2022. Mwele Ntuli Malecela amewahi kuwania nafasi ya mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Alizaliwa tarehe 26 Machi 1963. Pia kuanzia Aprili 2017, Mwele Ntuli Malecela alikuwa akifanya kazi na Shirika la Afya Duniani WHO, ambapo alikuwa mkurugenzi wa udhibiti wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele. RIP Mwele Ntuli Malecela. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Amen.
Developing either tools or systems for improving diagnosis, surveillance, and the like. I think what's happening is that we are getting products first and then being asked to use them, being asked to maintain them, and then at the end of the day, they are of really very little use to the end user in the country. But here, when we can think through the problem process together. We can say that this is a very good idea, but it would not work in these areas for these reasons, and then come up with something that is, at the end of the day, sustainable. I think the issue of having countries together here involved and engaged will also lead to sustainability of some of the ideas that we have in the room. And I do hope that countries will also endeavor to also fund some of these ideas, to also put in funding for these ideas, because that's the place where, that's how the difference will be made.